Hizi ni njia za kutuliza maumivu kama una tatizo la bawasiri. Njia ya kwanza, tumia maji ya moto kuoga, na maanisha maji ya uvuguvugu, sio ya moto, maji ya uvuguvugu. Kwa nini maji ya uvuguvugu? Kwa sababu pia yatasaidia kwenda kupunguza maumivu, lakini jitahidi uwe unakalia yale maji kwa dakika kama 15 hivi. Ukiwa umemaliza kuoga, kalia yale maji ya uvuguvugu kwa dakika 15. Kama unataka kwenye beseni ni sawa. Hii itasaidia kwenda kupunguza maumivu. Lakini njia nyingine unaweza kuitumia kupunguza maumivu ni pamoja na kutumia barafu. Unaweza kuweka barafu eneo ambalo tayari inaonekana kuna maumivu ambayo unayapata ya uvimbe wa bawasiri. Ile itasaidia pia kwenda kupunguza maumivu. Hapa naongea na mtu ambaye anapata maumivu na anatafuta mbinu ya kumsaidia kupunguza yale maumivu, sio kutibu. Na njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni kunywa maji ya kutosha. Jitahidi kunywa glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Hii itakusaidia sana kwenda kusaidia mmeng'enyo wako wa chakula kukaa vizuri. Lakini pia jitahidi kula vyakula ambavyo vina asili ya kambakamba au nyuzinyuzi kwenye mboga za majani. Kula vyakula ambavyo vina wingi wa nyuzinyuzi, vinapatikana vingi sana, vitafuta kwenye mitandao ya kijamii, utaweza kuviona na utavitumia. Njia ya mwisho ambayo unaweza ukaitumia, epuka kukaa muda mrefu. Kuna watu wanakaa sana, hata kama shughuli zako zinakutaka kukaa kwa siku nzima, jitahidi kutengeneza mazingira ambayo yatakufanya usikae muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu unapokaa muda mrefu, nishaeleza, unakuwa unabana mishipa ile sehemu ya haja kubwa inaweza ikavimba na kusababisha bawasiri. Binafsi nimekuwa nikihudumia watu wengi sana. Kama ni mtu ambaye una changamoto hii, unaweza ukanitafuta nikakusaidia, au hata pia nikakushauri nini cha kufanya. Asante, furahia afya bora, afya ni mali.